Mimi ni mtu mwema, njooni mchukue chakula na mkishakula nitaonyesha njia ya kurudi nyumbani.
Twende tukachukue. Tukachukue.
Stop. Acheni hicho chakula. Weka chini. Weka chini.
Idrisa, yule mtoto mchawi.
Kwani wewe ni nani? Unajikuta bingwa kutuharibia mipango yetu mpaka umeamua kuniulia dadangu Chikito.
Mimi nikiwepo hamtaweza kufanikisha mipango yenu.
Unajikuta shujaa?
Sio kwamba najikuta shujaa, bali mimi ni shujaa haswa.
Na usichokijua tutakuja kulipiza kisasi cha kuniulia dadangu Chikito.
Na mkiendelea kufanya hii kazi yenu, wote nitawateketeza.
Hawezi kututeketeza. Hii vita ilikuwa ya kale, sasa nakushangaa umekuja kumvalia ya vita yake. Dawa yako ipo jikoni.
Karen jina lake, mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatuunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba hata kwenye vivuli.
Wakuu, nimekuja hapa, naombeni mnipe nguvu zangu. Mnajua sina nguvu kwa sasa. Wachawi wanafanya mambo ya ajabu sana, wanaingia kwenye miili ya watu na wananisingizia vitu vya ovyo sana. Wakuu, naombeni mnipe nguvu nikasaidia binadamu.
Tumekurejeshea nguvu zako tena. Nenda ukaokoe binadamu.
Sawa, nashukuru.
Nenda ukapambane na wachawi. Nenda ukateketeze uchawi. Nenda ukasaidie wanyonge.
Sawa, nitafanya kama mlivyonielekeza na nitahakikisha na uteketeza uchawi wote.
Aya, muda umefika. Ondoka Karen, ondoka Karen.
Nashukuru sana wakuu, asante.
Lisa, amka, yule mchawi amekuja.
Msiniogope. Naomba ushirikiano wenu. Siku mzima nimekaa hapa kwa kuwalinda. Na naomba mniamini.
Tutakuaminije?
Mimi ni Nyota ya Jaa, ndugu yake na Karen. Nakumbuka mlilogwa kwa juisi. Na Karen alijaribu kuwasaidia, ila nyie mlimuona mtu mbaya. Na nina habari mbaya. Mama yenu amefariki.
Uongo. Mama yetu hajafa. Mama yetu hajafa. Unatuongopea. Mama yetu hajafa.
Hapana. Nyie mlipopotea alipatwa na mshtuko wa moyo na akafariki.
Mama yetu hajafa. Uongo.
Naomba mnisubiri hapa hapa. Kuna jambo naenda kuweka sawa. Na msimwamini mtu yoyote zaidi yangu mimi. Umenielewa?
Sawa.
Baba Karen.
Naam.
Sidhani kama unanikumbuka.
Nikiangalia sura yako kama inakuja, lakini sina uhakika sana. Labda ungenikumbusha, si unajua tena kichwa kina mambo mengi.
Ni kweli.
Ungenikumbusha.
Mimi ni mdogo wake na Boka.
Mdogo wake na Boka. Boka mimi namfahamu. Boka si alikuwa chizi siku zilizopita?
Huyo huyo. Mimi ndo mdogo wake.
Boka namfahamu.
Kweli kabisa. Nilikuwa nakutafuta sana kwa kipindi kirefu sana kwa ajili ya kuomba msamaha.
Msamaha nini tena?
Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa mchawi kwenye ule mtaa niliouhama, ule mtaa ambao nilioacha. Tulikuwa tunafanyia sana vibweka bweka kuhusiana na uchawi, ila kwa sasa sio mchawi, nimeachana na uchawi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zakota.
Wewe ndio ulimroga kakako Boka?
Ndiyo, ila kwa sasa sio mchawi tena. Nilikuwa nakutafuta kwa kipindi kirefu sana, nafurahi leo kukuona, na ndio maana nimekuomba msamaha.
Zakota, mimi kusema ukweli, mimi nishasamehe muda mrefu, japo mke wangu alifariki kupitia hizi vita za wachawi, ila mimi nimesamehe na moyo mmoja, sina shida na nyinyi. Na kama umeamua kubadilika kuachana mambo ya uchawi, ni jambo la kukupongeza. Pia niweze kukushukuru kwa kuchukua maamuzi hayo, ila wenzio hawataki kuachana mambo ya uchawi. Hongera sana ndugu yangu.
Asante.
Na kuhusu mimi usiwaze, nimeshakusamehe.
Majogo, umefanikisha kupata dawa iliyotumwa na Malkia?
Nafelije? Nishafanikiwa.
Umesikia taarifa kwamba Chikito amefariki?
What? Chikito amefariki?
Ndiyo.
Ilikuwaje?
Kuna kijana anajifanya anakuja kumsaidia Karen.
Kijana huyo ni nani na anatoka wapi? Anatoka wapi?
Wakati Chikito alikuwa akienda kumzuia Karen asifike katika mlima wa Agano, akatokea kijana na kumpiga shoti na kufariki. Lakini hakufariki kule, alifariki katika mikono ya mama yake.
Baada ya hapo ikawaje?
Wale watoto tuliowashikilia walifanikiwa kutoroka.
Aya.
Na ndio maana nimekuita hapa ili tusaidiane kuwatafuta. Kijana alijaribu kuwaroga wale watoto, yule kijana akatokea na kuwasaidia.
Sawa. Na vipi kuhusu Zakota?
Zakota nilijaribu kumshawishi, ila alirudi katika kikundi. Alikataa kata kata, na nilivyojaribu kumlazimisha akatokea yule kijana.
Sawa, huyu kijana anatuhitaji nini sisi? Na ana shida gani katika himaya yetu sisi? Na ni nani huyo kijana? Sawa, tuachane na hilo la kijana, twende kwa tuwafuatilie hawa watoto, alafu tukimaliza na hilo swala la watoto tudili na huyo kijana. Sawa?
Sawa.
Tutoke.
Nashukuru sana kama umenisamehe. Na hata hivyo ningependa kumwona hata Karen nimwombe msamaha naye.
Kiukweli Karen kwa sasa hivi hayupo. Kuna sehemu alienda na atarudi baada ya siku kadhaa. Akirudi taarifa zako nitamfikishia. Unajua Karen ni mtundu, anaweza akakutafuta kitu kama hivyo, au siku nyingine unaweza ukaja ukamkuta.
Sawa. Nitashukuru sana.
Basi usiwaze ndugu yangu.
Sawa.
Siku hizi unakaa wapi? Unakaa kule kule au?
Kule nimehama na nimekuja huku tu kukutafuta wewe.
Basi nashukuru. Si tungeenda hata nyumbani upate hata msosi, chakula cha mchana.
Ningekuja lakini kwa sasa muda uruhusu. Niko naelekea masjidi kidogo.
Mashallah. Basi hongera sana ndugu yangu.
Asante sana. Inshallah.
Karibu nyumbani.
Asante.
Haya.
Haya ndugu yangu.
Haya bana.
Mudi, nimekuita hapa nikwambie kuwa nishatoka kule kwa wakuu na nimerudishiwa nguvu zangu.
Hongera sana Kale. Mimi niko hapa kuokoa wale watoto kwa sababu walifanikiwa kutoka kwa wale wachawi, ila bado wachawi wanawawinda ili kuwapeleka kwenye makazi yao.
Twende tukawaokoe.
Hapana, wewe nenda tu nyumbani, nadhani utakuwa umechoka.
Asante sana Mudi, toka mamangu alivyofariki mpaka leo hii ulikuwa ukinisupport na bado unanisupport. Asante sana.
Sawa Kale. Basi subiri mimi niendelee kufanikisha jambo la wale watoto.
Mudi, naomba unipe mrejesho wa kila kitu kitakachoendelea.
Sawa.
Kwani mikate mle mpate nguvu.
Kwani. Nasema msile ya mikate. Kuleni. Msile, achani. Kuleni. Nasema msile ya mikate. Kuleni naambia. Msile, achani.
Huyu ndo kijana anosumbua sumbua?
Ndio.
Ndo ambao umeniambia huyu hata kiganjani ajaye nyang'au paka huyu. Ngoja nikuoneshe kitu.
Majogo, vipi? Kuzidi nguvu.
Acha. Hii vita haijaisha. Nakwambia we nyang'au, hii vita haijaisha.
Vipi mdogo wangu? Mbona kwa hivyo kuna shida gani?
Nimetoka kupokea simu na sio mrefu.
Imetoka wapi hiyo simu?
Imetoka kwa ndugu zake na Msizwa.
Msizwa?
Ndiyo.
Kuna nini?
Dada, Msizwa kafariki.
Toba! Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole mdogo wangu, wameamua kummaliza kabisa. Ah, binadamu wabaya ise.
Acha tu dada, mama kumuua Msizwa dadangu.
Pole mdogo wangu, pole Mariamu. Pole mdogo, ndio ukubwa huo mdogo wangu, pole. Pole Mariamu. Ah, na huyo shule ulikutana naye?
Dada, sijapata muda wa kwenda kuonana nao. Ila kwa hili linalotokea kesho lazima nitawafuata. Yaani hata kama sitampata Ashura, lakini hata Msulikanzu mwenyewe nikiona naye lazima nitamwambia.
Ah, sawa, watu wabaya sana. Ah, watu wamezidisha sasa. Yaani kipimo walichofikia sasa wamezidisha. Yaani imekuwa too much. Mpaka kumuua mkaka wa watu. Kweli? Shemeji yangu mimi?
Dada, kifo cha Msizwa kinaniumiza sana.
Pole mdogo wangu. Yaani pole sana. Pole sana sikiza nikwambie kitu kimoja Mariamu. Hivi unajua huu mtaa ni mbaya sana mdogo wangu? Eh?
Sana tu dada.
Huu mtaa mbaya, una wachawi vibaya mno. Eh? Unafahamu mama Sumaya huyo ambaye tuko naye kwenye rejesho kule hasa?
Ndio, yule si yule mdada mfupi mfupi alikupigana kuja hapo nyumbani.
Huyo amefariki.
Dada.
Kafariki mdogo wangu. Na amefariki kwa presha. Na presha hiyo imetokana kwa sababu yule mama Sumaya watoto wake walipotea katika mazingira ya kutatanisha, waliwekwa wasukule. Upo hapo? Waliwekwa wasukule, yule mama Sumaya ndio tena mawazo, wanaye pressure. Siku hiyo watu wameamka pale mtaani. Ile nyumba yake sina ina komeo nje na kufuli, wanakuwa wanafunga na kufuli. Sasa watu wanashangaa ile nyumba, mbona kufuli hamna na ndani, mbona watu hawatoki mpaka saa hizi? Unaona? Asubuhi mpaka saa 9 jioni kimya. Umeelewa? Yule jirani yake mama Mwaji yule ndio kuita kuita Mama Sumaya, Mama Sumaya, Mama Sumaya kimya, kupiga makelele, kuita watu. Kuita watu, kuvunja mlango. Kuvunja mlango kuta ndani ndio wajuzi. Kanyoka. Yaani huu mtaa, yaani sasa ni wa kuogopa, yaani umekuwa too much. Ile mimi kwa swala la shemeji yangu, aisee limeniuma sana. Sana. Yaani mshukuru Mwenyezi Mungu, tuombe tu dua basi ndio kilichobaki, ila wale wachawi tutadili nao. Umenielewa?
Sawa dadangu, nashukuru sana.
Usijali mdogo wangu, tuko pamoja.
Odi. Odi. Wenyewe.
Nani?
Mimi.
Oya Neti, umefuata nini hapa?
Saidi, punguza hasira. Vipi kuhusu hali ya mama yako?
Yaani kabisa unajua ulichomfanyia afu unakuja kuuliza.
Nimekuja kuuliza hali ya mama yako na kuja kukwambia msiba baba yako.
Unasema nini? Babangu kafa?
Kiufupi babako tumemmaliza.
Nyota ya jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa. Dhidi ya wachawi anapigana.
Hatua kwa hatua, nyota ya jaa, ujasiri ndani yako, moyo wako unatuangazia.